Yes, mambo vipi? Mimi naitwa AJ Ano Jose. Kazi yangu ni kuhakikisha unapata updates zote ambazo zinakuwa zina make headlines na kutrend kila siku kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali za hii dunia ambayo sisi tunaishi mimi na wewe. Sasa kwenye wiki hizi mbili, moja ya story kubwa ambayo ina trend sana na kumake headlines ni story ambayo inamhusu DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE. Bwana, wiki iliyopita DIAMOND Platnumz kupitia kwenye siku ya Simba Day, siku ambayo Simba wanaadhimisha siku yao na vitu kaa hizo, DIAMOND Platnumz alipata nafasi ya kuperform kwenye mechi yao ambao walichezea pale katika uwanja wa Mkapa. Tunaita kwa Mkapa na vitu kaa hizo. DIAMOND Platnumz alifanya bonge moja la show pale akiimba wimbo maalum kwa ajili ya klabu ya Simba na kuwafurahisha mashabiki wa Simba na vitu kama hizo. Sasa leo ilikuwa ni zamu ya ndugu zao watani Young Sports Club, ambapo wao nao walihitaji kuwa na msanii, na siku kadhaa nyuma wachezaji wa klabu ya Yanga walionekana wakiomba, wakiimba kwenye gari wakiomba kwamba HARMONIZE awepo kwenye siku ya Mwananchi, siku ya Yanga Day. Na final hatimaye HARMONIZE amepata nafasi ya kuperform kwenye Yanga Day. Na unaambiwa iko hivi, DIAMOND Platnumz kwenye show yake aliingia na chopa, yani helicopter, lakini HARMONIZE helicopter aliitumia kwenye shughuli tu ya sound check kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kucheck mitambo kama imekaa fresh na vitu kama hizo, ndo HARMONIZE akawa ameingia na helicopter. Kwa hivyo watu wakawa wanasubiria sasa, kama kwenye sound check aliingia na helicopter, ataingia na nini kwenye show yenyewe, yani kwenye siku ya mechi yenyewe. Na katika hali ya kushangaza, HARMONIZE ameingia kijeda, ameingia kikomando kupitia kamba, akitembea juu ya kamba na vitu kama hizo mpaka kufika uwanjani. Sasa moja ya vitu ambavyo vimeweza kuibua maswali mengi au kuibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kitendo chake hicho cha kuweza kupita juu ya kamba na kuingia uwanjani. Umeona bwana? Sasa DIAMOND Platnumz bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye alikuwa ameposti zake clip ambayo inaonyesha Rayvanny akiwa anaingia kwenye show ya jana mjini Kahama. Umeona bwana, akiwa kwenye lori lile, kwenye gari lile la kubeba mchanga, akiwa na wachimbaji wadogo wadogo wa madini kule mkoani Shinyanga. Sasa DIAMOND Platnumz akawa ameandika kwenye caption, Bukoba Bukoba, Vanny Boy, Chui Boy, atakuwepo, is your lady in town, na atakuwa anakinukisha usiku wa leo. Tell all the beautiful people. Hashtag Maboko, hashtag last night in Kahama. Hiyo ilikuwa ni post ambayo inahamasisha watu waweze kujitokeza kwenye show ya Rayvanny kule mjini Bukoba. Sasa kwenye comment section pale chini akapita jamaa mmoja anaitwa Archbold akaandika, kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Sasa kutokana na majibu ambayo nimejaribu kupitia kwenye comments au kwenye replies za hiyo comment, inaonyesha kwamba jamaa huyu au shabiki huyu alikuwa anamzungumzia HARMONIZE ambaye leo ameingia kupitia kamba. Hizo ni baada ya kuunganisha dots ambazo zinaonekana hapo. Na DIAMOND Platnumz hakuwa na yana akajibu kwamba ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni, ndio uungwana. Kwa hivyo DIAMOND Platnumz kama kajaribu kuwa muungwana, kajaribu kujishusha na kuzungumza kwamba kile kilichotokea pale sio kwamba ni kwamba amesahau mazoezi aliyofundishwa Diamond katika record label ya WCB, bali tu ni ajali kazini. DIAMOND Platnumz anaweza kusema hivyo, ameshuka na kuweza kurudi chini kwake yeye HARMONIZE na vitu kama hizo kutokana na comment hiyo. Wewe una maoni gani kwenye hili? Lakini bwana, hatujaishia hapo kwa sababu pia Haji MANARA, msemaji wa klabu ya Simba, naye amepost kupitia akaunti yake ya Instagram picha ya ng'ombe akiwa anabembea, then akiwa anatoka kama na anaonekana akiwa amechoka na amening'inizwa juu kwenye kamba kama ambavyo HARMONIZE alikuwa amening'inia kwenye kamba na kuingia uwanjani. Then akaandika kwenye caption, dua zenu ndugu zangu, akiweka na emoji za kutoa ulimi na kulia hadi machozi na vitu kaa hizo. Umeona bwana? Kwa hivyo haya yote yanaonekana ni majibu kwa kile ambacho kimetokea katika siku ya Mwananchi hii leo pale katika uwanja wa Mkapa. Bwana, kwa habari nyingi nyingi kama hizi usahau kusubscribe katika YouTube channel.